السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله على هذا الاجتماع، والصلاة والسلام على سيدنا الهادي المطاع سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ما عم فينا النفع والانتفاع. أما بعد، يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا، آمين يا رب العالمين. الإخوة الكرام، mihadhara Mwenyezi Mungu awabarikie walioiandaa, kwa sababu lengo kubwa katika maandalizi ya mihadhara hii ni watu kuzidi kuelimishana, watu kuzidi kuelekezana, na tumeona katika huu muhadhara wa kwanza zile fawaidi ambazo tumezisikia fima yataallaqu biathari salah, kwa yale ambayo kwamba yafungamana na athari za sala. Na dalili ya kwamba muhadhara umeathir ni katharat al-as'ila haulaha, ni haya masala mengi ambayo kwamba yameulizwa na kila suala lilikuwa ni suala la faida. Muhadhara huu unaofuatia ambao nimechaguliwa niwe ndio mwenye kuuzungumza, muhadhara mkubwa sana, lakini mzungumzaji ni mdogo sana. Muhadhara mkubwa sana, lakini wakati ni mdogo sana. Lakini ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, ambacho hakipatikani kwa ukamilifu hakiachwi kwa ule uchache wake. Na niko mbele ya mashekhe hapa, niko mbele ya masharifu, niko mbele ya ulama. Pengine mimi naweza kuwa ni mkubwa kwa kilemba tu, wala kuvaa kilemba hiki sio alama ya kwamba ni shekhe mimi au mwanachuoni, ni kuzoea au ni sunna mimi ambayo nimepokea kwa mabwana wakubwa na mimi navaa. Haijamaanisha wingi wa ilmu wala kuvaa juba. Pengine mwili ni mkubwa, lakini maarifa ni machache sana. Na kama nitakosea, waliokuliani kwangu wanaozuoni na masharifu, niliokuliani kwao wanaozuoni na masharifu watanirekebisha pale popote ambapo nitakosea. Natoa shukurani za dhati kabisa kwa waliotualika ambao wamejenga thika kwetu sisi, kutuona twafaa kushirikiana na wao katika kuliendesha jambo la kheri kama hili, jambo la ilmu kama hili, jambo ambalo kwamba limekusudiwa kwa nishati kubwa kama hii. Vile vile tuishukuru serikali ambayo lao ingelikuwa haikutoa ruhusa, sidhani kama kungeli kuwa na vikao kama hivi, lakini ni kuonyesha serikali imetoa ruhusa. Na maana serikali kutoa ruhusa ni kwamba mambo yenda kwa nidhamu, mambo yafanywa kwa kanuni, mambo yafanywa kwa adab, mambo yafanywa kulingana na namna ambayo kwamba serikali yenyewe yafurahishwa kwa mambo kama haya, kwa sababu yasaidia. Mambo haya huisaidia serikali, watu wakimeo wachane na ubaya, watu wachane na mizozo, wa serikali tumeisaidia pia. Kwa hiyo serikali yafurahishwa sana ni mambo kama haya, lakini yakienda kulingana na yale yanayotakikanwa, iwe sio kuzozana na wala sio lengo letu kuzozana, sio kukejeliana wala sio kukashifiana, lengo ni kubainisha ilmu. Kwa hiyo serikali pia twaishukuru kwa kutoa nafasi kama hizi, na mama ambao kwamba ndio mama yetu, mlezi wetu, rais wa nchi hii, ambaye tuliwahi kumwandikia kasida kipindi fulani, na kasida ile ikarushwa katika mitandao, ambayo tulifungua kwa kusema Tanzania tasmu bi ummin samia hiya nuruha wa hiya raisatu ghaliya. Hii ni kasida ambayo niliandika zaidi ya beti 10 kumwandikia mama yetu mpendwa, mama yetu mtukufu, rais wa nchi kama hii. Nikaifungua kwa kusema Tanzania tasmu bi ummin samia, Tanzania yetukuka kwa mama ambaye kwamba ni Samia. Wajua Samia katika lugha ya Kiarabu ni ismul fa'il. Sama yasmu, ikiwa ni mwanamume fahuwa samin, ikiwa ni mwanamke fahiya samiyatun. Rama yarmi fahuwa ramin wa hiya ramiyatun. Wenye lugha waelewa, na tuna wengi wenye lugha hapa. Kwa hiyo hili neno la Samia ni kama tunavyosema Salim. Salim ni ismul fa'il katika lugha, muannathi yake ni salimatun. Salih ni ismul fa'il katika lugha, muannathi yake ni salihun, salihatun. Na Samia ni muannathi katika lugha, mudhakari yake ni samin, na maana ya Samia ni mtu aliyetukuka. Na huyu mama ametukuka hisan wa maana, ametukuka kidhahiri na ametukuka kibatini. Mwenyezi Mungu azidi kumtukuza mama huyu, Mwenyezi Mungu ambarikie mama huyu, amlinde alindike, amuhifadhi ahifadhike, amnusuru anusurike, amuinue ainuke. Wallahu ala dhalika qadir wa bil ijaba jadir. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wasikilizaji, muhadhara wangu ambao unwani yake ni manhum ahlu sunnati wal jamaa, nimeugawanya katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza, ahlu sunnati wal jamaati ta'rifan. Ahlu sunna wal jamaa taarifa yake ni nini, maana yake? Kisha ahlu sunnati wal jamaati aqidatan, hawa ahlu sunna wal jamaa aqida yao ni gani? Thalithan, ahlu sunnati wal jamaati wujudan, je, wako mpaka sasa au walikuwako? Sababu kuna watu sasa wazungumza, Alimamu Shafi tukimtaja alikuwako, sasa hayuko tena. Masahaba tukiwataja, masahaba tukiwatetea na tuwajibika tuwatetee, walikuwako, lakini sasa hakuna tena masahaba. Sasa ahlu sunnati wal jamaa wako, ndio tuwazungumzia mpaka sasa bado wako au walikuwako, ni tarikhi tukumbushana. Kwa hiyo ahlu sunnati wal jamaati wujudan, katika kupatikana kwao. Rabi'an, ahlu sunnati wal jamaati akhlaqan. Ahlu sunna wal jamaa akhlaqi zao. Ahlu sunna wal jamaa tutawaona wana akhlaqi gani, wana nyendo gani, wana sera gani ahlu sunnati wal jamaa. Khamisan, wa hiya al-mahatta al-akhira, hal al-asha'iratu min ahli sunnati wal jamaa? Je, ashaira ni katika ahli sunna wal jamaa? Na kula mmoja katika haya matano nimelipanga kwa sababu. Kwa hiyo vifungu vitano hivi, pamoja na kuwa wakati ni dhiki sana, dakika 40 hazinitoshi, bali masaa matatu kwa muhadhara huu hayanitoshi pia, lakini tutakwenda kwa utaratibu na tutajaribu kuubana wakati, na kula kimoja tukifafanue. Mwenye kutaka ziada tutaweza tukamuishiria maraji, akarudi kupanua maarifa yake, akarudi kupanua maalumati yake fima yataallaq bi ahli sunnati wal jamaati. Ahlu sunnati wal jamaa taarifan, ni kina nani ahlu sunna wal jamaa? Hili jina tunapoliangalia kwa mtazamo wa kilugha, lugha ya Kiarabu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameichagua, lugha ya Kiarabu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameipa ufasaha, twaliona ni murakkabun min thalathati kalimat. Kuna kilma cha ahl, kuna kilma cha as-sunna, kuna kilma cha aljamaa. Sangine ili tufahamu kwa haraka au tufahamu kwa uwazi, hubidi kula kilma tukielezee ahli kina maana gani, as-sunna yapendelewa nini, aljamaa malmuradu biha. Lakini tukiyachukulia hivyo Yatakuwa ni marefu ya hayo masaa matatu, pengine na zaidi ya masaa matatu. Ahlus sunna ni watu wa sunna, hatuna haja kuizungumzia ahl, lakini as-sunna mal muradu biha huna, mal muradu biha fi hadha at-ta'rif. Watu wa sunna, hii sunna iliyokutajwa hapa katika tamshi hili ya kusudiwa sunna gani? Sababu sunna sangine kuna ma yuqabilu al-fardha, sunna sangine ina maana ya njia. Sunnatallah sio kwamba sunnatallahi utuambie ni yale mambo unayofanya baada faradhi, la, kuna sunna bimaana tariqa. Na ndio mmoja katika ulama akasema as-sunnatu, katika kueleza taarifu hii, hiya at-tariqatu al-masluka, ni ile njia inayopitwa. Kwa hiyo ahlu sunna ni watu ambao kwamba wana njia maalum waipita. Njia hiyo tutaibainisha ni njia gani. Wal jamaa, al jamaa maana yake ni watu, group. Lakini neno hili al jamaa, mmoja katika ulama nilomsoma nani ya Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen, wanaochuoni ambao kwamba ajulikana kwa wasomi wa pande zote, lakini ndugu zetu wa upande mwingine Al-Ansar kule wao wamfahamu zaidi na wamsoma zaidi, lakini hata sisi pia tumsoma na tupata faida katika baadhi ya maneno yake. Yeye amelijadili sana suala la aljamaa, ahlus sunna wal jamaa. Asema hili neno aljamaa mbona limefanana na ahli, sababu ikiwa ahli ni watu, aljamaa pia ni watu. Na lau tutaleta takdiri ahlus sunna ni maana wa ahlul jamaati. Sasa ahlul jamaa utaifasirije? Ahlus sunna ni sawa, lakini kwa takdiri wal jamaa ay wa ahlul jamaa. Sasa ahlul jamaa nini maana yake? Watu wa jamaa. Ndio yeye katika kuleta maelezo, na ukitaka maelezo haya isome sherehe yake katika Sharhul Aqidati Alwasitiyya, utaona maelezo haya ameyaleta kwa urefu kwamba almuradu biljamaati huna alijtimau. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, yani ahlu sunna, watu wa njia ambayo kwamba njia ile ya kuwapeleka kwa mtumi, na mtumi sallallahu alayhi wasallama ni kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal jamaa ay wal ijtimaa, waliokusanyika katika njia ile ambayo kwamba yawapeleka kwa mtumi na yawapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine aljamaa wameifasiri kwa maana yale yale, ahlu sunna, watu wa njia ambao kwamba ni ya sawa, wal jamaa tena ambao kwamba ni grupu waliokusanyika katika kwenda katika njia kama ile. Sasa haya yote ni maelezo ambayo kwamba waweza ukasoma zaidi kuangalia katika vilma hivi as-sunna wal jamaa, ulama wa lugha, ulama wa shuruh wamesema nini katika unwani hii ambayo kwamba ndiyo muhadhara wetu. Ahlu sunnati wal jamaati taarifan, kwa ufupi, hii ni taarifa ambayo kwamba nimeleta kwa ufupi sana kulingana na wakati, siwezi kuchambua wala kupika mifano ya sunna. Ndani ya Qur'an imekuja kwa maana kadhaa, ndani ya Qur'an imekuja kwa maana kadhaa, yatakuwa ni marefu na pengine mimi itabidi mpaka alasiri ndio nimalize muhadhara wangu, nitaharibu programu yote na nidhamu yote, itakuwa si uzuri. Twende kifungu cha pili, ahlu sunnati wal jamaati aqidatan. Ahlu sunna wal jamaa, baada ya hii taarifa ambayo ni fupi, tuwaangalie min haythu almu'taqad, upande wa aqida yao. Ahlu sunna wal jamaa wana aqida gani? Kwanza napenda kufahamisha kwamba neno la aqida haliko katika Qur'ani, neno la aqida haliko katika sunna za Mtume, hadithi zote kuna neno aqida, bali nimewasoma wengine katika ulama wasema neno la aqida pia lam tajri fi alsinati sahaba, hata masahaba pia hawakulitumia neno aqida. Kwa hiyo leo ndio neno tunalolitumia. Tukitaka kumsifu mtu tutasema fulanun hasanul aqida, tukitaka kumtukana mtu tutasema fulanun sayyiul aqida, lakini neno lenyewe la aqida haliko ndani ya Qur'ani, haliko katika hadithi za Mtume, wala tajri fi alsinati sahaba. Sasa wale ndugu zetu sangine ambao kwamba watuambia fa inna kulla muhdathatin bid'a, Wa kulla bid'atin lalala wa kulla lalalatin. Hapa itakuwa kuna albid'atu fi tasmiya. Mbona twaitana aqida, tutumia neno aqida, fulan ana aqida mzuri fulan, kwani masahaba wao walitumia nini kwa mtu ambao kwamba ana tauhidi iliyokuwa mzuri, ana imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu? Hawakutumia neno la aqida, hakulitumia mtume neno la aqida, halikuja ndani ya Qur'ani neno la aqida. Mbona leo sisi twalitumia? Ni kuonyesha kwamba hakuna uovu katika kutumia, lakini pia tuangalie masahaba tukitaka kuwasifu katika hali hizi, wao walikuwa wakisifiana kinamna gani? Qur'ani ilikuwa ikizungumzia nini kuhusu mambo haya ambayo kwamba ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini mtume, kuamini kila ambalo kwamba lawajibika kuamini. Kama haikutumia neno aqida, imetumia neno gani? Kwa hiyo hili nimependa kidogo kulishiria ili tufahamu kwamba neno la aqida leo ndio mazoea yetu na si ubaya kulitumia, lakini halikuja katika Qur'ani wala katika hadithi wala mtajiri fi alsinati sahaba, na mashekhe tutawasikia hapa kama kuna ziada watatuishiria. Kwa hiyo tutumie kulingana na watu walivyozoea. Ahlus sunnati wal jamaati aqidatan, ahlus sunna wal jamaa katika aqida yao. Taban ahlus sunnati wal jamaa wana aqida ambayo kwamba ndiyo imewakusanya wakaweza kupewa jina hili. Kwanza ni al-imanu billah wa bima jaa anillah ala muradillah, kumwamini Mwenyezi Mungu na kula kilichokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ala muradillah, kulingana na vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Wal imanu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah, kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuamini kula ambalo kwamba limekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ala muradi rasulillah, kwa vile Mtume alivyopendelea. Ukenda namna hii, hiyo ndio al-aqida as-salima wa hiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Ila tu nimependelea kuishiria katika hii aqida ahli sunna wal jamaa ambayo ulama wengi wameandika vitabu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameandika al-Aqidatu al-Wasitiyya ambayo imesherehewa na waliosherehe. Al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Salama at-Tahawi ameandika al-Aqida at-Tahawiyya ambacho ni kitabu maarufu sana, ni kitabu kimesherehewa ni ulama. Mimi nakumbuka nina sherehe zaidi ya 10 za kitabu hiki al-Aqida at-Tahawiyya. Kwa hiyo ulama wameandika masala ya aqida kwamba uamini kadha, uamini kadha, uamini kadha. Isome al-Aqida at-Tahawiyya, isome al-Aqida al-Wasitiyya, isome Aqidatul Islam aliyoandika al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad al-Haddad, Aqidatul Islam. Utaona ile aqida ahli sunna wal jamaa ni ile ambayo imekusanyika katika vitabu hivi na vingi ambavyo kwamba ni mfano wa hivi nilivyovitaja. Katika moja katika aqida ahli sunna wal jamaa ni hubbu sahaba wa mawaddatu ahli albayt. Hili nalifanyia takhsis, hubbu sahabati wa mawaddatu ahli albayt, kuwapenda masahaba na kuwapenda ahlul bait. Hii ni aqida ya ahli sunna wal jamaa. Soma katika vitabu nilokuishiria vya aqida, soma katika vingine ambavyo sikuweza kuviishiria, uangalie liko hili haliko, limetajwa halikutajwa. Kuwapenda maswahaba ni katika aqida ya ahli sunna wal jamaa. Kuwapenda ahlu baiti rasulillah ni katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Aljamu bainahuma, aljamu bainahuma. Maana kama wapenda masahaba tu huwapendi ahlul bait, huko kwenye aqida ahli sunna wal jamaa. Wawapenda ahlul bait au wadai, nafikiri itakuwa ndio lugha mzuri, wadai kuwapenda ahlul bait lakini huwataki masahaba. Kidogo mnisamehe, kwa nini nimetumia lugha wadai? Nina sababu zangu, na nikikosea Mwenyezi Mungu atanisamehe. Kwa sababu kuna watu wasema wapenda ahlul bait. Taib, Fatima ni katika ahlul bait, lakini Fatima ana ukhti yake Ruqayya na Ummu Kulthum, baba mmoja mama, min abin wahidin wa min ummin wahidatin. Kwa nini kuwa Fatima ni katika ahlul bait na kutangazwa Ruqayya na Ummu Kulthum wasitajwe? Ndio nikasema kudai.
Kama ni kupenda Ahlul Bait, Ruqayya ni katika Ahlul Bait Rasulillah, Ummu Kulthum ni katika Ahlul Bait Rasulillah, na wao na Fatima min ummin wahidatin wa min abin wahidin. Lakini we mwenyewe utajaza nafasi ambayo kwamba nakuachia. Kwa hiyo aljamu bainahuma, wapende masahaba na wapende Ahlul Bait. Ikiwa wapenda Ahlul Bait lakini masahaba huwataki, wewe huko katika aqida Ahli Sunna wal Jamaa. Au wapenda masahaba lakini Ahlul Bait huwataki, wewe pia huko katika aqida tu Ahli Sunna wal Jamaa. Kuna watu hupenda masahaba lakini hawapendi Ahlul Bait. Kuna watu tuishi nao huwapenda masahaba, huwatetea masahaba, lakini Ahlul Bait hawapendi, na nitawapa dalili za kwamba hawapendi Ahlul Bait. Na kuna watu wadai kwamba wapenda Ahlul Bait lakini masahaba, tena sio masahaba tu, kibaru sahaba. Kibaru sahaba. Unajua mtu akimtukana balozi au akimkata mkuu wa mkoa yatafautiana na kumtukana waziri, yatafautiana sana. Waziri ndio top, wewe mkuu wa mkoa mtukana, Au mkuu wa mkoa wamuona ni sawa sawa, lakini waziri wamtukana. Tena sangine ufike mpaka juu kabisa. Haya masala yatafautiana katika hali. Kuna watu wao hupenda masahaba na hutetea sana masahaba, lakini hawapendi Ahlul Bait, na nitawapa dalili kwa ufupi ya kwamba hawapendi Ahlul Bait. Na kuna wengine wadai kwamba wapenda Ahlul Bait, hawapendi sahaba. Tena hatari zaidi ni wale kibaru sahaba, masahaba ambao kwamba ni wakubwa kabisa, wao ndio wanaowakataa. Wanaopenda masahaba wasiopenda Ahlul Bait, kuna dalili nyingi, lakini nawapa sura hii ndogo. Kuna hadithi mbili hizi. Mtume aliposema nimewachia vitu viwili, ambayo twaisikia sana kwenye mimbari, twaisikia sana kwa mashekhe, twaisikia sana kwa wanadai kupenda masahaba, kitab Allahi wa sunnati. Hujasikia nyingine hata siku moja, kitab Allahi wa sunnati tu, kitab Allahi wa sunnati. Hadithi hii tumesoma katika baadhi ya maraji ya kihadithi, takharijul ahadith, wamesema kitab Allahi wa sunnati ni riwayatun dhaifatun. Kitab Allahi wa sunnati ni riwaya ambayo kwamba ni dhaifu, na kwa bahati waliosema kwamba ni dhaifu wakatoa na shawahid, kwa sababu katika riwaya yake hii ndani kuna watu wawili hawa, Abu Uwaisin wa ibnuhu au ibnu Abi Uwaisin wa abuhu. Katika sanadi yake ukisoma utapambana na hawa watu wawili, wa Abu Uwaisin wa ibnuhu kullu minhuma dhaif, na kila mmoja katika hawa ni dhaifu. Na alothibitisha udhaifu wake ni wanawazuoni wengi, akiwemo alimamu Yahya ibn Ma'in ambaye ni jabalun katika ilmu aljarh wa ta'dil. Alimamu Yahya ibn Ma'in amethibitisha kwamba ndani ya sanadi hii kuna watu wawili hawa, Abu Uwaisin wa ibnuhu, wa kilahuma dhaif, na kila mmoja katika wao ni dhaifu. Ndio yule mwandishi mmoja Hasan bin Ali As-Saggaf akasema, wasanadun fihi hadhani rajulani la yasihhu hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Sanadi ambayo kwamba nani kuna watu wawili hawa haisihi mpaka ngamia kama ataweza kuingia kwenye tundu ya sindano. Lakini hadithi hii tuisikia mpaka sisi tumezoea, wana haina mushkili, kumbe ina tatizo. Lakini bilmuqabil kuna hadithi nyingine ambayo amepokea Alimamu Muslim radhiyallahu ta'ala anhu ardah, kuzungumzia Mtume, ya ayuha nas innama ana bashar yushiku an yati rasulu rabbi faujib, mimi ni mwanadamu naweza kujiliwa ni mjumbe wa Mola wangu, naye ni malakul mauti, nikamjibu, na mimi nitawaachia vitu viwili, kitab Allah, nitawaachia Qur'ani. Akahimiza Mtume kwenye Qur'ani, akasisitiza kwenye Qur'ani, kisha akasema wa ahli baiti udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah ثلاث مرات. والحديث في صحيح الإمام مسلم. Mtume alipotaja Ahlul Bait akakariri udhakirukum Allah fi ahli bait. Nawakumbusha jamani, nawakumbusha kwa Kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhana, Ahlu baiti wangu muangalie kwa uzuri, Ahlu baiti mwape heshima. Mtume akaikariri hadithi katika Sahih al-Imam Muslim. Sasa mbona hawa watu hatuwasikii hata siku moja wakaitaja na hii ambayo kwamba ni sahihi? Mathalan tujalie kitabu Allahi wa sunnati pia ni sahihi, lakini sitojua katika ilmu al-mustalah kuna maratibu sahih na ni 7 maratib. Hadithi sahihi zina maratib. Sasa lau hii itakuwa ni sahihi, haiwezi kupambana na hii, sababu hii haiko kwa Bukhari wala kwa Muslim. Lau itakuwa ni sahihi, tukipingana na ule aliyosema ni dhaifu, kitabu Allahi wa sunnati haiwezi kupambana na hii wa ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti. Sasa mbona hata siku moja hawa hatujawasikia kuitaja hadithi, wana vita na nani? Kwa hiyo nafikiri umenikubali sasa kwamba kuna watu kupenda masahaba hawapendi nini? Ahlu baiti Rasulillah. Na dalili ni hiyo, bali utaona wewe katika alwaqi ambao kwamba nuaishu wao, kila jambo la ahlul baiti lazima wapingane nalo tu. Maulidi yapingwa kwa sababu ni nini? Lakini kuna mingine yafanywa nayo ni bid'a, wakati mtume hakuwako, lakini hufanywa fanywa makongamano, kukafanywa yale si bid'a. Bid'a ni maulidi tu, kwa sababu kuna ahlul bait. Kula la ahlul baiti wao lazima walipinge. Kwa hiyo wapenda masahaba hawapendi ahlul bait. Hii katika aqida ahli sunna wal jamaa bado hujakaa sawa sawa. Na wenye kupenda ahlul bait lakini hawataki masahaba pia hatuwahesabu kwamba wako sawa katika aqida ya ahli sunna wal jamaa, na sitowataja bali towajua, hata nisipowataja mwafahamu kinonado wenye kupenda masahaba au wenye kupenda ahlul bait au kudai kupenda ahlul bait lakini hawako na masahaba. Kwa hiyo katika aqida ya ahli sunna wal jamaa ni kuwapenda masahaba na kuwapenda ahlul bait, tena kuwapenda ahlul bait kama inavyotakikanwa. Na hapa napenda kuashiria kitu kimoja, mihadhara itaendelea. Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali bin Abi Talib katika Nahjul Balagha, Sayyidina Ali bin Abi Talib katika Nahjul Balagha. Nahjul Balagha ni umda katika almadhhabu Shii, ni kitabu cha kutegemewa, ni kitabu ambacho kwamba chatangazwa. Soma khutba. Nahjul Balagha ni vitu vitatu, ni khutbu Amiri al-Mu'minin wa rasailu Amiri al-Mu'minin wa hikam Amiri al-Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Soma katika khutub za Imam Ali bin Abi Talib khutba ya 95 kwa hisani yako, kama Nahjul Balagha unayo, nenda ukaangalia khutba ya 95 katika Nahjul Balagha. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema, laqad ra'aytu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fama ara ahadan minkum yushbihuhum, nimewaona masahaba wa Mtume. Sayyidina Ali awasifu masahaba katika Nahjul Balagha. Hadithi kwenye Bukhari zimejaa, kwenye Muslim zimejaa, As-Sunanul Arba'a zimejaa, lakini nakuonyesha Nahjul Balagha. Sayyidina Ali bin Abi Talib awasifu masahaba, laqad ra'aytu ashaba rasulillah. Allahu akbar. Nimeona masahaba wa Mtume na hakuna yoyote waambia watu anaofanana katika nyinyi anaofanana nao. Kwa hiyo masahaba wa Mtume Sayyidina Ali alikuwa akiwatambua, masahaba wa Mtume Sayyidina Ali alikuwa akiwapenda, na yako mengi, lakini karatasi anambia nina dakika 10 tu. Nina mengi ningeliwaambia, lakini dakika ni 10. Ahlu sunnati wal jamaati ujudan, ahlu sunna wal jamaa, tuingie kifungu kingine kupatikana. Naam, ahlu sunna wal jamaa ni mu'taqad. Ahlu sunnati wal jamaa sio kimo fulani au rangi fulani au mji fulani, ni aqida fulani. Aqida ile ukiwa nayo, na nimeishiria, soma al-aqida at-tahawiyya, utaona ahlu sunna wal jamaa aqida yao iko namna gani. Ibn Taymiyyah pia ameisherehe al-aqida at-tahawiyya. Soma al-aqida al-wasitiyya ya Ibn Taymiyyah, ameisherehe Sheikh al-Uthaymeen. Soma aqidatul Islam Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, utaiona aqida ahlu sunna wal jamaa. Kwa hiyo suala la kwamba wako hawako, wako.
Kwa sababu ikiwa ni sifa fulani, ni kuwa na akida namna fulani, watu hawa hawakosekani, lakini ni ma baina alqillati walkathara, kuna wingi na uchache. Walikuwa ni wengi na kula tukenda wazidi kupungua, kula tukenda wazidi kukosekana, ama kuwa wako hawakosekani, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha wa huwa khairul warithin. Ahlu sunnati wal jamaati akhlaqan, ahlu sunna wal jamaati akhlaq. Katika akhlaq za ahli sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa wana akhlaq zao ambazo kwamba wamezirithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna wal jamaa wana akhlaqi ambazo wamezirithi kutoka katika Qur'ani, wana akhlaqi ambazo kwamba zimetoka kwa maimamu na kutoka kwa wanazuoni wakubwa. Hawamkufurishi mtu, hawamtukani mtu, kwa sababu wajua wao katika alotufundisha Mtume, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Leo kuna watu kule wakipanda mimbarini, jambo kwamba hakulielewa yeye ni ukafiri. Tunasikia hayo, mara mwingine ameshika barazanji, angalieni shirki za barazanji, angalieni kufuru. Sasa kama hukuelewa wewe ndio ni shirki, kama hukufahamu wewe ndio ni kufuri barazanji. Sasa ahlu sunna wal jamaa hawana desturi hiyo ya takfir, na ni maradhi ambayo kwamba tulionayo. Jambo hukulipenda, jambo hukulielewa, basi wewe tayari walitolea hukumu kwamba jambo lile ni ukafiri, jambo lile ni shirki. Hizi sio akhlaq za ahli sunna wal jamaa. Dakika ni 10 na zishapungua jamani, eh? Halil ashaira, tunimalize na hiki alikuwa ni kifungo nacho chataka kama dakika 40 nyingine. Je, ashaira ni katika ahlu sunna wal jamaa? Ashaira, kuna watu wajulikana kwa ashaira, wafuasi wa al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari Ali bin Ismail, aliozaliwa mwaka wa 260 baada muntasaf al-qarni athalithi, alokufa mwaka wa 324, wengine wasema mwaka wa 330. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari wafuasi wake wajulikana kwa al-Ashaira. Je, Ashaira ni katika ahli sunna wal jamaa? Ni suala muhimu sana na nataka urefu katika kulifahamisha. Kwa nini? Kwa sababu twaishi na watu kwa kuwasikia kutamka, twaishi na watu kwa kuwasoma katika vitabu, wasema al-ashaira laisu min ahli sunnati wal jamaa. Ashaira si katika ahli sunna wal jamaa. Mmoja niliyomsoma ni Sheikh Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen katika Sharh al-Aqidati al-Wasitiyya al-Mujallad al-Awwal, ameishiria kwamba al-Ashaira hawamo katika ahli sunna wal jamaa. Na sisi ndani ya Afrika Mashariki sote au wengi ni katika Ashaira. Sasa tumetolewa katika ahli sunna wal jamaa ni Sheikh al-Uthaymeen, totolewa katika ahli sunna wal jamaa ni mashekhe wengine walioko. Je, ni kweli kwamba Ashaira tukiwemo sisi hapa si katika ahlu sunna wal jamaa? Na kwa nini kutolewa Ashaira katika ahlu sunnati wal jamaa? Ashaira ni umma au ni watu ambao kwamba wako wala hawako katika kigawanyo kimoja. Ashaira hawako, ahlu sunna hawako katika kigawanyo kimoja. Ashaira ni katika ahlu sunna wal jamaa, na lile ambalo kwamba hutolewa Ashaira katika ahli sunna wal jamaa, watuambia sababu wao ni watu wana ta'wil, ta'wilu ayati sifat au ta'wil ahadith sifat. Qur'ani kuna ayatu sifat, hadithi za Mtume kuna ahadithu sifat. Qur'ani katika suratu Ali Imran atuambia huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zaygh fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Hapa kuna ayatun muhkamat, kuna ayatun mutashabihat. Ayatun mutashabihat ni zile ayatu sifat.
Utasoma sangine wayabqa wajhu rabbika. Nini wajhu rabbik? Wayabqa wajhu rabbik. Nini wajhu rabbik? Utasoma ndani ya Qur'ani yadullahi fawqa aydihim. Yadullah, nini maana ya yadullah? Utasoma ndani ya Qur'ani au katika hadithi masala ya nuzul kwamba Mwenyezi Mungu yanzilu rabbuna hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, inapobakia thuluthi ya usiku mwisho Mwenyezi Mungu hushuka. Hushuka vipi Mwenyezi Mungu? Sasa kuna ayatu sifat na kuna ahadithu sifat. Sasa wanaowatoa Ashaira katika Ahlu Sunna wal Jamaa eti sababu au illa ni kwamba yuawilun ayat sifat wa yuawilun ahadith sifat. Sasa suala hili au kadhia hii ni kadhia takabayani kubwa, lakini Ashaira sio peke yao ambao kwamba wamefanya taawil. Wanaozuoni watuambia, mmoja katika Matnul Jawhara asema wa kullu nassin awhama tashbiha fawwilhu au awil warum tanziha. Nasi yoyote ukisoma ikiwa ni Qur'ani au ni hadithi, ukaona ndani labda kuna kama kuna tashbih, Mungu kufananishwa na viumbe kwa ile nasi ilivyokuja, ima ni ufanye tafwidh, na tafwidh alikuwa ukifanya maimamu, amanna billah wa bima jaa anillah ala muradillah, ikiwa ni aya. Ikiwa ni hadithi, amanna bi rasulillah wa ma jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Lakini lazima tuelewe maswahaba pia wamefanya taawil, sio Ashaira peke yao. Nitakupa mfano na dakika zimekwisha. Soma katika Qur'ani, katika tafasir, na tafasiri za Qur'ani ni nyingi. Pengine wewe ulionayo unaotalii ukasimama msikitini kwenye majukwaa ni ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Faris, huna zaidi ya hiyo, sababu tukikupa nyingine ya Kiarabu Jalaleni hujui kusoma Kiarabu. Sasa usoma ile ya Kiswahili ukapanda kwenye majukwaa ukahalalisha na ukaharamisha. Lakini tafsiri ni nyingi. Alimamu Zamakhshari asema inna tafasira fi dunya bila adadin, tafsiri katika dunia hazina idadi wakati wake. Ibn Taymiyyah idadi ya tafsiri alizosoma ni 200, amesoma tafsiri 200 Ibn Taymiyyah. Tafsiri ni nyingi sana. Sasa soma tafsiri ya Ibn Jarir Tabari. Ibn Jarir Tabari katika tafsiri yake Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayi al-Quran, soma aya hii na ziko nyingi, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Isome Jami'ul Bayan Ibn Jarir Tabari. Na Ibn Taymiyyah alipoulizwa ni tafsiri gani ambayo kwamba ni bora zaidi, akasema tafsiri bora zaidi, tafsiri mzuri zaidi ni tafsiri Ibn Jarir Tabari katika kitabu chake Muqaddima fi ulum fi ilmi tafsir. Sasa isome tafsiri Ibn Jarir Tabari, nenda ukaangalia aya hii, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud. An saqin ni nini maana? Ni muundi wa Mungu, kwamba Mungu ana mguu na ana muundi. Ibn Jarir Tabari ametaja kwa sanad, akanasibisha kwa Sayyidina Abdullah bin Abbas, an saqin an amrin shadid, jambo zito. Hakufasiri saqi kwamba ni muundi. Sheikh, isome Ibn Jarir Tabari, huyo ni Ibn Abbas na amefanya tawili hapo. Alimamu Ahmad bin Hanbal, wajaa rabbuka, katika suratul Fajri amesema ay thawabuhu, wajaa rabbuka ay thawabuhu. Alimamu al-Baihaqi alipoitaja hii akasema wasanaduhu la ghubara alai, sanadi yake haina vumbi, maana sanadi yake imekubalika. Sasa Alimamu Ahmad awwal, Ibn Jarir Tabari awwal, Alimamu Ibn Kathiri awwal, na maimamu wakubwa wakubwa tangu masahaba. Ile tawili maana yake si kuidharau nasi, tawili maana yake ni kuitukuza nasi, lakini kwa njia zake. Kwa hiyo al-Ashaira ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa, na naona wakati umekwisha. Ndugu zangu, mtanisamehe, niliwaambia muhadhara wangu huu wataka uchache masaa matatu, lakini alhamdulillah message nimeituma hata kama ni kwa njia ndogo, lakini nataraji imefika. Tuangalie kutakuwa na masala gani ambayo yataulizwa, Mungu akituwafikia kujibu, au mashekhe walioko tusaidiane katika kuyajibu. Wallahu yaqulu alhaqa.